Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye somo la 11, Le Conflit imminent.
Pambano linalokaribia.
Verset à mémoriser, Jean 17, 17. Sanctifie-le par ta vérité, ta parole est la vérité.
Fungu la kukariri Yohana 17:17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Swali, comment, changamoto, tufanyeje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia kwenye namba yetu hii ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Ndugu mpendwa, hujambo mahali ulipo? Tuna imani ya kwamba Mungu anaendelea kuneemesha na sisi tuko sawa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunakaribisha kwenye somo la leo nzuri zaidi litakalokubariki. Tumejifunza pamoja kupitia Biblia, mwongozo wa kujifunza Biblia, kwamba katika vita tunalokuwa ndani yake kati ya uzuri na ubaya, kati ya Yesu na Shetani, hivi tunapofikia mwisho wa dunia, kabla Yesu aje, Shetani atatumikisha nguvu mbili. Atatumikisha mnyama wa baharini na mnyama wa kwenye nchi kavu. Mnyama wa baharini tumemuona kwenye somo hili ambalo unaweza kulipata hapo juu, somo la jana na la juzi limetuonyesha kwamba yule mnyama si mwingine ni upapa. Upapa ulipewa mamlaka yake na joka, Shetani ndiye akaupatia upapa mamlaka yake, lakini atatumikisha pia mnyama aliyetoka kwenye nchi kavu. Tunataka tujue huyo mnyama ni nani, anatofautishana namna gani na mnyama wa kwanza, na atacheza kazi gani katika historia kabla Yesu aje. Kwa hivi tutaenda kwenye Ufunuo 13:11 hadi 18. Lakini kabla ya kuingia kwa undani, tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee
Bila shaka Ufunuo 13:11 inasema, kisha nikaona mnyama wa pili akitoka ardhini, alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, lakini alizungumza kama joka. Huyu mnyama ni wa kipekee kwa sababu tofauti na mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza alitoka baharini, na kulingana na Ufunuo 17:15 bahari inawakilisha watu wengi. Kwa hivyo ni upapa. Tulikuwa tumeusoma. Lakini huyu anatoka kwenye nchi kavu, mahali ambapo pana watu wengi, na kulingana na kanuni za Biblia tumeelewa ya kwamba kanisa la Yesu Kristo liliteswa kwa miaka karibia 1216, na walipokuwa wakiteswa na upapa ulipokuwa ukiwatesa, wakakimbia kutoka Ulaya na kuenda Umarekani. Na huko Marekani ilikuwa ni nchi mpya ambayo kwa sababu kwa mwaka wa 1776 ilikuwa imepata uhuru wake na kukubalika, katiba yake ikakubalika kama nchi mpya kwa mwaka wa 1789, na hapo kwa mwisho wa karne ya 19 ilijulikana kama puissance mondiale. Okay? Na hivyo ni pale ndipo watu wakakimbilia. Umarekani ilikuwa imemuiga Yesu kama mwana kondoo. Ni taifa ambalo lilikuwa limemuiga Yesu, lilikuwa ina mapembe mawili ambayo inawakilisha liberté politique et liberté religieuse ambayo inapatikana huko, ambayo ni msingi ya serikali ya huko Umarekani. Wana uhuru wa sayansi na uhuru wa dini. Lakini elewa ya kwamba kwa muda fulani alizungumza kama joka. Hata kama muonekano wa nje ulikuwa kama mwana kondoo, lakini ndani mwake ulikuwa kama joka. Hivi Umarekani una kazi ambayo utaucheza. Watalazimisha watu, ni kusema kanisa za Kiprotestanti za Marekani pamoja na serikali wataungana ili kwamba kuwakaza watu, kuwalazimisha watu kupokea alama ya mnyama na kuabudu yule mnyama wa kwanza ambaye ni upapa. Watu ambao wamejulikana kwamba wana uhuru wa dini watalazimisha watu kuwa wakiabudu siku moja, na mtu atakayekataa watasema kwamba huyu ni mwadui, hataki amani, hataki usalama. Watasema kuwe siku moja ya ibada ambayo ni siku ya Jumapili. Watalazimisha watu, ni kusema wataendana na watakuwa hata makali sawa ama hata zaidi kuliko huyo upapa, na watasaidiana kutumika kazi ambayo shetani ndio watakuwa wanamtumikia. Hivi unaposoma Dada White kwenye kile kitabu ambacho kinaitwa History of Redemption, kinasema sanamu ya mnyama huyu inawakilisha shirika lingine la kidini lenye nguvu sawa. Picha hiyo imetegemezwa na mnyama kama mwanakondoo. Mnyama huyu Kama mwanakondoo ni ishara ya Marekani ambayo inaonekana kuwa na amani ya upole na upole. Makanisa ya Marekani yataungana juu ya masilaha ya pamoja ya amani. Kisha makanisa haya ambayo yameungana yataishawishi serikali kutekeleza sheria ya kidini na kusaidia mashirika ya kanisa. Wakati hii itatokea, Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imeunda picha ya upapa. Kisha kanisa la kweli litateswa sawasawa na watu wa Mungu hapo zamani. Mpendwa, na kutolea maneno haya ili kwamba ujiandae. Karibuni Umarekani utatesa wale wanaoshika amri za Mungu. Umarekani utatumika pamoja na upapa, na kwa sababu Umarekani ndio una majeshi, watawaua watu kwa sababu watakataa kupokea Jumapili. Mpendwa, jiandae, endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu ukitii sabato yake. Kuwa mwaminifu, soma Biblia, omba sana. Siku hizi zikifika, uwe kwa upande wa Yesu Kristo, ili Mungu akusaidie. Je, ni kusudi lako? Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, asante kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi. Tubariki, tuwe makini katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni.
Nije kwako